Wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wanabusati tulioko hapa na mahali pengine popote ambalo natazama busati hili, basi hatuna jipya sana zaidi ya kuendelea tu. Kwanza kunasihiana kutenda mema, lakini pia wakati huo kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwaunga mkono wale ambao wanafanya juhudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hivi, miongoni mwa hao hutaacha kumtaja ndugu yetu, kijana wetu Sheikh Uthman Michael. Yeye aijalie harakati yake hii, harakati yetu hii ambayo inatuunganisha pamoja na kutukutanisha pamoja kadiri inavyowezekana, basi shughuli zake na familia yake na yeye mwenyewe Allah atie baraka zake inshallah. Lakini pia kila anayeshiriki hapa, anayeshiriki kwa namna yoyote ile, ndugu zetu wanaorekodi na kupeleka maudhui hizi hewani na kadhalika, sisi tunakuja kuwaunga mkono kwa kusikiliza kadhalika, Mwenyezi Mungu atutazame pia kwa jicho la rehema. Ndugu zangu, jambo kubwa sana, wenzetu ambao wamepita waliacha muda wao, waliacha shughuli zao mbalimbali na wakati mwingine raha zao, kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inatufikia sisi. Leo hii raha ambayo tumeipata kwenye masikio yetu kupitia ndugu yetu hapa Chuma cha Mkulanga, asingeweza kuyafanya haya kama pasinge kuwepo watu walioyaandaa haya na kumuandaa yeye, kwa sababu hata yeye ni matokeo ya wale waliofanya juhudi, ikiwemo wazazi wake, walimu wake na wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kikubwa sana kuyaenzi haya na kukaa nayo ili tu yatutengenezee uwezekano wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa salama na amani. Lakini haya yote hayaji ila kwa ikhlasi ya kweli. Tusifanye kwa ajili ya kitu chochote ila wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Chochote kifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tusiwe kama huyu mtu ambaye yeye alikuwa ni muadhini lakini pia ni mtangazaji wa matangazo msikitini. Kuna baadhi ya matangazo kwa sababu hayatakiwi, alijaribu kutafuta njia nyingine, mradi alitangaza lile tangazo kwa sababu paliletwa pesa pale. Sasa sijui kama wewe utapima ili kama ili jambo alilitangaza au alilikataa, kwa sababu mwamba yule inasemekana haya mambo yametokea katika miji yetu hii hii ya Pwani, ila sitautaja kwa sababu ya kulinda heshima na status ya mkoa husika. Sasa yule mahali anapoishi pana timu hizi za mpira, timu zile za mpira, na kipindi kile kidogo teknolojia ya simu ilikuwa haijaenea kwa kila mmoja wetu, ambao kwa sasa kila mmoja wetu wakati mwingine anamiliki simu mpaka 5 yeye mwenyewe tu. Kipindi hicho ilikuwa sio hivyo, na tangazo lilikuwa ni la ghafla sana. Viongozi walikuwa wanataka wachezaji wao kwa ghafla. Sasa wanampataje? Wakamwendea mzee ambaye anashughulika na mambo ya matangazo, kawaeleza, jamani, lakini si mnajua hili tangazo lenu halitakiwi msikitini. Ndio. Sasa tunacho kiasi hiki, ambia kiasi chenu mtachukua, lakini sitatangaza kwa njia mnayotaka nyie. Sasa watu wenu wataelewa, hawakuelewa, shauri yao. Mimi nitatumia njia tofauti, sio hiyo mnayotaka nyie. Sawa. Basi baada ya salati subuhi, akihakikisha kwamba watu hawajaenda wote, akasema hivi, kweli dunia imekwenda sasa hivi na imekwisha. Yaani baadhi ya watu wanawalazimisha watu misikitini wawatangazie mambo yao ambayo hayana maana yoyote wala hayana msingi na wala hayafai kabisa. Eti timu fulani wakanifuata mimi, eti wanataka niwatangazie saa 8, wanataka wachezaji wao wote kambini kwao. Hivi mimi na akili zangu naweza kusema tangazo kama hilo kweli? Mimi nikae niwaeleze eti timu fulani inataka wachezaji wake saa 8, mimi na akili zangu hivi na juhudi yangu yote ya dini itaonekanaje? Sasa siwezi kutangaza tangazo kama hilo. Sasa utapima wewe, katangaza hakutangaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.